والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، وبعد. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح المسند من حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه المعروف بصحيح البخاري: باب إذا لم يكن الإسلام على الحقيقة وكان على الاستسلام أو الخوف من القتل. Huu ni mlango ambao unazungumzia suala itakapokuwa Uislamu hauko katika hakika na umekuwa Uislamu kwa kujisalimisha au kwa kuogopa hofu, yani kwa kuwa na hofu au kwa kujisalimisha au kwa kuogopea kuuawa, kuogopea kufa. Mtu anaogopea kifo akasilimu. Kwa kauli yake Taala aliposema qalat al-a'rabu amanna, walisema mabedui tumeamini. Qul, sema, lam tu'minu, hamkuamini, walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Faidha kana ala alhaqiqa fahuwa ala qawlihi jalla dhikruh, na ukiwa Uislamu kwenye hakika yake ni ile kauli yake jalla dhikru aliposema inna ad-dina inda Allahi lislam, kwa hakika dini ya kweli mbele ya Allah tabaraka wa taala ni Uislamu. Kwa hiyo Islam wakati wa itlaq inafidisha na imani pamoja na wakati wa ijtimaa, vikutana viwili hivyo vinafidisha kile kimoja kwa maana yake. Tumefahamu, na hili liko maarufu kwenu. Kisha akataja hadithi sasa. Al-Imam al-Bukhari anasema hadathana Abu al-Yaman qala akhbarana Shu'aib عن الزهري قال أخبرني عامر بن سعد بن أبي وقاص عن سعد. Hapa mgeni ni Amir bin Saad bin Abi Waqqas bas, lakini hakuna mgeni hata mmoja. Abu al-Yamani al-Bahrani maarufu, Shuaib bin Abi Hamza na Zuhri ni Zuhri maarufu, alibakia ni Amir ibn Sa'id ibn Sa'd bin Abi Waqqas. Tarjama yake inasemaje? Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas. Na nani tarjama yake?
Amir bin Sa'd bin Abi Waqqas Az-Zuhri.
Az-Zuhri thiqatun min ath-thamina. Umepata wapi? Takrib. Tayib. Kwa tunaendelea na hadithi moja kwa moja. An Sa'd radhiyallahu anhu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam a'ta rahatan wa Sa'd jalis, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa watu, kundi la watu, rahtan, a'ta rahtan, aliwapa kundi la watu. Arrahtu adadun min arrijal min 3 ila 10, na raht. Raht ni idadi ya watu kutoka 3 mpaka 10, na raht.
Lakini pia inasemekana Al-Qazzaz anasema rubbama jawazu dhalika qalilan, huenda wakavuka hapo kidogo. Neno hili hakuna mufrad katika lafdhi lake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa raha kundi la watu, wa Saadun jalisun, na alikuwa Saadi ni mwenye kukaa. Fataraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan huwa ajabuhum ilayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwacha mtu mmoja ambaye yeye anapendeza zaidi kwa wao, yani anapendeza zaidi kati yao kwangu mimi. Katika hao mimi nampenda yeye zaidi, yani ni mtu ambaye anaonyesha zaidi imani yake, yani ni mtu anaonekana anastahili zaidi kupewa. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema warajulu almatruk ismuhu Juail ibn Suraqa ad-Damri, ismuhu Juail ibn Suraqa, Juail ibn Suraqata ad-Damri, samahu al-Waqidi fi al-Maghazi. Waqidi ndiye alimtaja kwenye kitabu chake al-Maghazi, imam katika Maghazi, lakini ndio hivyo katika hadithi ana maneno mengi sana. Faqultu ya Rasul Allah ma laka an fulan, faqultu ya Rasul Allah, nikasema ya Rasul Allah, una nini wewe? Ni sababu gani umemwacha fulani? Ndio maana yake malak an fulani, yani ayu sababin liudulika anhu ila ghairi, ni ipi sababu ya kumwacha kwako yeye ukamwangalia mwingine? Tumefahamu? Fawallahi inni la arahu mu'minan, na hapa kwa Allah mimi namuona yeye kuwa ni mu'min. La arahu ay a'lamuhu, namjua yeye, namfahamu yeye kwamba ni mu'min. Inni la arahu mu'minan, mimi namuona yeye ni mu'min. Sikia Mtume anaposema faqala au musliman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasema au muislamu, au musliman, au muislamu. Haya, faqala fasakattu qalilan, nikanyamaza kidogo. Baada ya kutamka maneno haya nikanyamaza. Baada ya kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam au musliman, nikanyamaza kidogo. Thumma ghalabani ma a'lamu minhu, kisha kikanizidi kile ninachokijua kwake. Mbona apewi? Fa'udtu limaqalati, nikarudia tena maneno yangu. Fa'udtu limaqalati faqultu ma laka an fulan, nikarudia tena maneno yangu nikasema, kuna nini ya Rasulullahi umemwacha fulani? Ni sababu gani imekufanya umwache fulani? Fawallahi inni la arahu mu'mina, wallahi mimi namuona yeye ni mu'min. Faqala au musliman, Mtume akawa anasema au muslim. Thumma ghalabani ma alamu minhu fa'udtu limaqalati, kisha kikanizidia kile ninachokijua kwake mtu huyo, nikarudia maneno yangu. Waada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akarudia tena. Faqal thumma qala ya Sa'du, e Sa'd, inni la u'ti rajula, mimi ninampa mtu, wa ghayruhu ahabbu ilayya minhu, na mwingine asiyekuwa yeye ninayempa anapendeza zaidi kwangu mimi kuliko yeye. Khashyata an yakubbahu Allahu fi nnar, maf'ulun liajli, kwa ajili ya kuogopea Asije kumfidikiza yeye Allah katika moto. Warawahu Yunus bin Yazid al-Aili wa Salih bin Man, Salih bin Kaysan, wa Ma'mar ibn Rashid wa ibn akhi Zuhri, wa ibn akhi Zuhri, na mtoto wa ndugu yake Zuhri ambaye ni nani? Hapa kusema ni nani ndugu yake Ibn akhi Zuhri ani Zuhri, isipokuwa anasema yani anna al-arba'a al-madhkurin rawahu hadha al-haditha عن الزهري بإسناده كما رواه شعيب عنه، وحديث ابن أخي الزهري موصول عند مسلم، وساق فيه السؤال والجواب 3 مرات، وقال في آخره خشية أن يكبه على البناء المفعول. وفي رواية ابن أخي الزهري لطيفة، وهي رواية 4 من بني زهرة على الولاء هو وعمه وعامر وأبوه، wote katika Bani Zuhra. Mwangalia nani Ibn Akhi Zuhri. Almuhim, mahali shahid ni pale posema inni la arahu mu'minan, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema au musliman, kuonyesha kwamba Islam na iman ni vitu viwili tofauti, sio? Uislamu na Islamu au Uislamu na imani ni vitu viwili tofauti, ndio maana akafanya kwa au, kwa sababu au ni at-tanwi'. Sasa mu'minan akasema au musliman. Hadithi na faida mbalimbali ametaja Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, lakini amemili zaidi katika masala ya kutoa, kumpa mtu ukamwacha mwingine, kuliko ile swala ambalo limegusiwa hapa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika ile ametoka katika ile mahali shahid, amezungumzia zaidi swala la kutoa na kumpa mtu mmoja na kumwacha mwingine. Karibu hadithi yote kisheresha hivyo. Ile swala ambalo nilikuwa ninagusia swala hili, hadithi hii naona yeye hakuligusa. Hadithi inayofuatia babu ifsha'u salam min alislam. Huu ni mlango wa kwamba kueneza salamu ni katika Uislamu. Waqala Ammar thalathun man jama'ahunna faqad jama'a al-iman. Amesema Ammar, mambo matatu atakayekusanya mambo hayo atakuwa amekusanya iman. Al-insafu min nafsik, kwanza kuwa na insafu na nafsi yako, ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wabadhlu salami lilalami, na kutoa salamu kuwapa watu. Alam kwa maana ya watu, jamu min huna jamiu nnas kwa maana ya alam. Walinfaqu min aliqtari, na kutoa pamoja na uchache, pamoja na ule hali ya uchoyo, kwa maana huna lakini ukawa watoa. Kutoa pamoja na ufakiri ndio inaitwa al-iqtar. Wa kana al-insanu qatura. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله بن عمرو عن أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير؟ قال تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Tasoma hadithi leo kama tatu tu hivi au nne, kulipiza zile za asubuhi, na rijali itakuwa mara nyingine. Asema baada ya kuweka mlango huo, thalathun qala Ammarun thalathun man jamaahunna faqad jamaa al-iman, katika taaliqan hakutaja kwa sanadi yake, na hiyo iko nje ya sahihi. Mtu je akasema hadithi kaipokea Bukhari katika sahihi yake, qala Ammar thalathun man jamaahunna faqad jamaa al-iman, la, mfahamu? Ndio sema hadithi sahihi ndani ya Sahihi Bukhari. Tayib, hadithi kweli kwenye Sahihi Bukhari, lakini hiyo katika ile sharti yake katika asli hii tabwibu ya Bukhari tarjama. Kwa hiyo kuna tofauti baina ya hadithi zinazotaja musnad na katika nini katika asli ya kitabu chake na zingine anazotaja ima katika tarajum za abwab au shawahid na mutabaati, kuna tofauti. Kwa hiyo anasema Abdullah bin Amri anasema kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu alislami khairun, ni Uislamu gani uliombora zaidi? Ni Uislamu upi uliombora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu mtu yule kwa kusema tutimu taama, Uislamu bora zaidi ni kulisha chakula, wataqra'u salama, na kutoa salamu, wataqra'u salama, na kutoa salamu, ala man arafta, kwa yule unayemjua. Tutimu taama taqra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa yule unayemjua na usiyemjua. Taqra'u salama ay tusallim ala man arafta wa man lam ta'rifu. Maana taqra'u salama kwa maana taqulu assalamu alaykum. Na ala man arafta wa man lam ta'rif, hadha laysa bi'umumihi au ala umumihi, li'annahu yustathna min dhalika man la yajuzu ibtida'uhu bis-salam مثل اليهود والنصارى كذلك بقية الكفار. تكون مستثنى سيو. كذلك aliyofanywa hajri sio kwa amri ya imam au imma, ikawa hajri yake ni kutokusalimiwa kama alivyofanyiwa Ubay na wenzake. Kwa hiyo ushahidi wa hadithi ni kwamba anna man lam yusallim illa ala man araf faqat falaysa hadha min alislam, mtu yule ambaye hawasalimii isipokuwa wale anawajua tu tutamuita kafir, tutasema huyu si katika Uislamu, bali huwa naqsun fi islami, fayanbaghi lilmuslim au lilinsani an yusallima ala man arafa wa man lam yarif mimman yastahiqu an yubda bisalam. Mtu atakuwa atakiwa asalimie, si mpaka mara nyingine imekuwa sasa hivi ni jambo la ajabu, amepita mtu amekusalimia, jamaa amenisalimia wala mimi simjui kama. Yes, ndio Uislamu. Au mtu atauliza yule ni nani yule, mbona amesalimia? Anakujua? Au ata wasiwasi, huyu jamaa mbona kama ananijua? Kwa nini amenisalimia? Kwa sababu siku hizi salamu zimekuwa ni za maarifa. Na mara nyingine mtu akumsalimia mtu salamu alaikum, atakisema huyo huko, kwa maana sikukusudia na kusudia huyo huko. Salamu inaona kiubaguzi. Sasa sikishaitikia mtu. Allahu almusta'an. Thumma qala al-Bukhari rahimahullahu ta'ala babu kufrani al-ashiri wa kufri duna kufrin wa kufrin duna kufr fihi an Abi Sa'id al-Khudri an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuitaja hadithi, sio? Huu ni mlango wa kufrani al-ashiri, yani kukufuru usahiba ule wema, Na ukafiri ulio chini ya ukafiri. Na katika hilo kuna hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Hadithi ya Abu Sa'id inasema tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, sio? Kisha akasema hadathana Abdullah ibn Maslama an Malik an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar an Ibn Abbas radiyallahu anhuma قال النبي صلى الله عليه وسلم أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن قيل أيكفرن بالله قال يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. Sema ametusimulia Abdullah bin Maslama Al-Qanabi an Malik bin Anas an Zaid bin Aslam Al-Adawi an Ata bin Yasar an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qal, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, uritu nnara, nilionyeshwa moto. Uritu nnara, nilionyeshwa moto. Faraaitu faidha aktharu ahliha nisa, ikawa wengi katika watu wake ni wanawake. Yakfurna, kwa sababu wanakufuru. Qil ayakfurna billah, akaulizwa wanamkufuru Allah. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal yakfurna al-ashir, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wanakufuru uswahiba. Wayakfurna al-ihsan, wanakufuru ihsan. Law ahsanta ila ihdahunna ad-dahr, lau kama utamfanyia ihsan, lau umemfanyia ihsani mmoja wao maisha yote. Thumma ra'at minka shay'a, kisha akaona kwako kitu chochote ambacho si kizuri yani. Qalat, anasema ma raaitu minka khairan qattu, sikuona kwako kheri yoyote. Umefanya kitu gani bwana? Nasallallahu alafia wassalama, nasallallahu yujanniba nisaana an hadhi. Kwa hiyo kufru duna kufri. Thumma qala rahimahullah, au mmechoka? Babun almaasi min amri aljahiliya wala yukaffaru sahibuha biirtikabiha illa bishirk liqauli nabiyi sallallahu alayhi wasallam innaka mru'un fika jahiliya wa qauli llahi ta'ala inna allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Huu ni mlango unaozungumzia kwamba maasi ni katika mambo ya jahilia, na mtu hata kufurishwa kwa sababu ya kuyafanya maasi hayo isipokuwa shirki, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema kumwambia nani? Muadhi, sio? Wewe ni mtu ambaye una ujahilia. Na kauli yake Allah Taala aliposema hakika Allah hasamehi kushirikishwa na yeye na anasamehe kilichokuwa chini ya hiyo shirki kwa yule anayemtaka. Hadathana Suleiman bin Harbin qala hadathana Shu'ba an Wasil al-Ahdab. Al-Ahdab ni mtu mwenye kibiongo ambaye طيب. عن المعرور بن سويد، kutoka kwa Ma'rur bin Suwaid قال لقيت أبا ذر بالربذة وعليه حلة، nilikutana na Abu Dharri sehemu za Rabadha akiwa amevaa vazi, wa ala ghulamihi hulla fasaltuhu an dhalika, na kwa kijana wake mtumwa wake pia kuna pambo fulani amelivaa, amevaa vazi fulani la mapambo. Nikamuuliza kuhusu hilo, faqala inni sababtu rajulan fa'ayyartuhu bi ummi. Alikuwa nani huyo? Abu Dharr, sio? Alikuwa ni Abu Dharr. Pale sema nani? Muadh. Inni sababtu rajulan fa'ayyartuhu bi ummi, mimi nilimtukana mtu nikamtia aibu, kwa maana nikamtukania mama yake. Faqala linnabiy sallallahu alayhi wasallam ya Aba Dharr a'ayyartahu bi ummi, ewe Abu Dharr, umemtukana wewe, umemtia ila yeye kwa sababu ya mama yake.
Umemtukana au umemtia illa kwa sababu ya mama yake. Innaka mruun fika jahiliya, kwa hakika wewe ni mtu ambaye ndani yako kuna ujahilia. Ikhwanukum khawalukum, ha? Ikhwanukum khawalukum, ndugu zenu ni kina nani? Manake neno hili linatumiwa kwa maana ya watumishi. Sasa angesema mathalan khawalukum ikhwanukum, sio watumishi wenu ni ndugu zenu. Tayib, ngoja tuangalie maana yake kama alivyosema. Mimi hainiudhuriki sasa hivi. Wa fi annahu yanbaghi linsani idha kana akhuhu tahta yadihi min khadim au raqiq wa mashbaha dhalika. Naam, na maana ya ule mtumishi wenu, ndugu zenu ni wale watumishi wenu pia, yani watumishi wenu ni ndugu zenu, mkaona kwamba nyinyi mko juu yao. Ikhwanukum khawalukum, ndugu zenu ni wale watumishi wenu, kwa maana watumishi wenu pia ni ndugu zenu, ndio maana yake. Jaala Allahu, angalia maneno yafuatia yanafafanua. Jaalahum Allahu tahta aidikum, Allah amewawekea nyinyi, wako chini ya himaya yenu, kwenye mikono yenu, wale watumishi wenu, watumwa wenu ni ndugu zenu pia. Allah amejalia tu wako chini ya himaya zenu. Faman kana akhuhu tahta yadihi falyut'imhu mimma yakul, yule ambaye ndugu yake yuko chini ya himaya yake, utawala wake, kama ni mtumwa wake, na amlishe kile anachokula. Waliyulbishu mimma yalbas, na amvishe kile anachokivaa, anamvishe kile anachovaa. Wala tukallifuhum ma yaghlibuhum, na wala msiwakalifishe kile kinachowashinda, yani wala tukallifuhum bima la yutiqun. Fa in kallaftumuhum faa'inuhum, mkiwakalifisha wasaidieni. Mahali shahidi ni pale Mtume sala salam alipomwambia Muadh baada ya kumtia aibu muzake kwa sababu mama yake, akamwambia innaka mruun fika jahiliya. Wallahu taala alam. Wa haya yatatosha, muda umekwenda, lakini na nini nilikuwa nataka niwasikilizishe, lakini bado sana, bado kidogo. Kama kuna mtu ana mustajili anaweza kutoka. Kuna akhwari nyingi